Naam, ni wakati mwingine tena, karibu sana kwenye 7 News. Jeshi la Sudani limefanya mashambulizi mazito katika mji wa Khartoum ili kudhibiti wanamgambo wa RSF. Leo tarehe 26 Aprili, jeshi la Sudani limeamua kufanya mashambulizi mazito katika mji mkuu wa Khartoum ili kurejesha ardhi iliyokuwa ikishikiliwa na wanamgambo wa RSF. Mpaka sasa watu wanne wamehofiwa kuuawa katika mapigano hayo, huku wengine wakiwa na hofu japo matumaini ikiwa yamejaa mioyoni mwao kwamba jeshi litarejesha mji huo kutoka kwenye mikono ya wanamgambo wa RSF. Mnamo mwezi Aprili mwaka 2023, Sudani ilitumbukia katika mzozo baada ya mvutano wa muda mrefu kati ya mkuu wa majeshi Abdel Fattah al-Burhan na kiongozi wa RSF Mohamed Hamdan Dagalo, ambapo umedumu mpaka sasa. Mzozo huo ambao umekuwa chanzo kikuu cha mapigano umesababisha zaidi ya watu milioni 10 kukosa makazi nchini Sudani, huku jeshi la Sudani likipoteza sehemu kubwa ya mji wa Khartoum kwa wanamgambo hao wa RSF. Taarifa zinaripoti kuwa ingawa jeshi lilichukua hatua nyingine huko Omdurman mapema mwaka huu, ambapo lilifanya zaidi ya mashambulizi ya risasi na mashambulizi ya anga, lakini hawakuweza kuondoa vikosi vya RSF katika mji wa Khartoum. Mapema leo Alhamis, jeshi la Sudani limeanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya vituo vya RSF katika mji mkuu na kaskazini mwa Khartoum, na mpaka sasa jeshi limeweza kuchukua udhibiti wa madaraja makuu matatu yakiwemo mawili yanayounganisha mji wa Omdurman na mji mkuu. Kwa taarifa hizi na taarifa zingine nyingi, endelea kutembelea katika peji zetu za Instagram pamoja na peji yetu ya YouTube ili kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi ni Brands TZ na hii ni 7 News.